Mapadre, mkafundishe kwa maisha yenu kwa mfano mzuri, mkafundishe kwa mahubiri yenu, na mkafundishe katekesi, watu waweze kumjua Mungu, wampende, wamtumikie na mwisho wafike kwake. Kuhusu mahubiri, ninakumbusha kuhubiri vizuri. Kuhubiri vizuri. Ili uweze kuhubiri vizuri, inabidi ujiandae vizuri. Ili uweze kuhubiri vizuri, ujiandae vizuri. Wapo baadhi ya mapadri Jumamosi usiku dakika chache tu ndio anachukua nafasi ya kuandaa mahubiri ya kesho, na baadaye matokeo yake katika mahubiri anakuwa mkavu kweli kweli, anakuwa mkavu kweli kweli, na baadaye anapotea kabisa, anaacha mahubiri, anaacha kuhubiri neno la Mungu, anazungumzia mambo mengine. Jamani waumini, zaka muongeze, zaka muongeze. Sasa hiyo ni sehemu ya mahubiri ya neno la Mungu la siku ile. Unaacha neno la Mungu, unawahubiri watu, unawazungumzia watu. Hata ukifanya kwa mafumbo watu wanaweza kujua hapa sasa anamzungumzia fulani. Lakini anyway, injili inaweza kumgusa mtu yoyote. Lakini wazi wazi baadhi ya mapadri anazungumza juu ya ugomvi wake na muumini fulani. Hapo sio mahali pake, ni kwa sababu hajajiandaa. Tutaweza kuwaponya watu kama tutahubiri vizuri. Watu wana mahangaiko mengi, wanahitaji sisi mapadri tuwaponye kwa mafundisho yetu, kwa mahubiri yetu. Kijana mmoja hapa, kuna hadithi nadhani wengine wanaijua. Kijana mmoja alikuwa anataka kujinyonga. Kwa hiyo akachukua kamba yake akaelekea porini kwenda kujinyonga. Alipofika huko akafunga kamba yake kwenye mti vizuri, akaweka kitanzi safi, akajiweka shingo yake kwenye kitanzi, akaikaza ile kamba. Katika kuning'inia, mning'inio wa kwanza, wa pili, kamba imekatika. Akashuka chini, akaona hii balaa sasa vipi, mbona mpango wangu haujakamilika huu? Kwa hiyo akarudi nyumbani. Karudi nyumbani, akakaa mahangaiko ya maisha na mateso, shida tu. Akaamua tena sasa, ngoja nikamalize tatizo kabisa. Sasa hivi naenda kukamilisha mpango wangu wa kujiua. Kwa hiyo katengeneza kamba iliyo nene zaidi, kwamba hii sasa haitakatika tena mpaka iniue tu hii. Basi kachukua kamba yake akawa anaelekea sasa msituni kwenda kujinyonga na kumaliza shauri. Alipokuwa anapita, akapita karibu na kanisa na akaamua kwamba ngoja niingie kanisani nikasali sala zangu za mwisho kabla sijaenda kujinyonga. Niingie kwanza kanisani nikasali sala zangu za mwisho. Basi akaingia kanisani. Alipoingia kanisani akakuta kuna misa takatifu, padre anaongoza misa. Basi akaamua aendelee kushiriki misa mpaka mwisho. Basi wakati wa mahubiri, padre alihubiri vizuri. Mahubiri ya padre yalimgusa kweli kweli. Na kwa kweli baada ya misa ile hakuelekea tena kwenda kujinyonga. Akarudi nyumbani, kachoma moto ile kamba na akasema sasa wazo la kujinyonga ndio mwisho. Padre amemponya huyu mtu kwa mahubiri yake mazuri, amemponya huyu mtu. Kwa hiyo mapadri, tuna kazi ya kuwaponya watu kwenye mafundisho yetu, kwenye mahubiri yetu na kwenye kufundisha katekesi vizuri.